JAYRUTTY hatowekeza kwenye usajili wa Simba dirisha kubwa, ambapo inadaiwa kwamba vyanzo vya ndani vimejuza kwamba uongozi wa klabu umeheshimu sana jitihada za JAYRUTTY na kutimiza yote yaliyopaswa kiuwekezaji mpaka sasa na kwa wakati. Hivyo kwa sababu kuna enough fund muda huu klabu za usajili, uongozi umeona ni vema urejeshe ufamilia mwema kwa JAYRUTTY, ambapo umemruhusu kufanya biashara kwanza kwa sasa ili walau sehemu ya uwekezaji wake katika nembo ya klabu urejee. And then JAYRUTTY atawekeza wazo lake la kuchangia usajili katika dirisha dogo lijalo. I'm told you. Moja ya theory ni kwa sababu Feisal Salum amebakiza mwaka mmoja Azam, hivyo by dirisha dogo atabakiza miezi 6 na kuwa huru kutua klabu yoyote bure msimu wa 2026 2027. Hivyo iwapo jitihada za Simba hazitofanikiwa kumsaini dirisha hili kubwa hivi sasa na Fei asisaini kandarasi mpya Azam, JAYRUTTY anaweza kuweka mzigo wake in the time hapo dirisha dogo na kuisaidia klabu kumsajili Feisal dirisha dogo hilo, ambapo atajiunga na Simba ahead of the season 2026 2027 kama mchezaji huru. JAYRUTTY atachangia usajili dirisha dogo, aliweza kuzungumza mdau huyo kutokana na vyanzo ambavyo vya ndani kabisa ambavyo vinadai kwamba katika makubaliano ambayo yalikuwepo baina ya Simba Sport Club na mdhamini mpya wa utengenezaji wa jezi na vifaa vya michezo vya Simba Sport Club JAYRUTTY, ilikuwa ni atasaidia kuleta mchezaji, yani kusajili mchezaji mmoja mkubwa ambaye ni kipenzi cha mashabiki katika dirisha dogo, sio dirisha kubwa. Hivyo wameamua kuheshimu mawazo hayo, hivyo dirisha hili hatasaidia chochote, ila wataangalia uwezekano dirisha dogo la 2025 2026.